Safari ya Rashfo.
Kwa nini umemwaga maji? Kwa nini umemwaga maji?
Mama mkwe ndo ameniagiza, sio mimi.
Nakuuliza, kwa nini umemwaga maji?
Baba, katika jina la Yesu, ulisema hakuna uchawi juu ya Israeli wala uganga juu ya Yakobo. Maana leo umeamua kunionyesha katika jina la Yesu. Yesu, leo umeamua kunionyesha yale yaliyojificha, na Roho Mtakatifu ulisema utakuwa nasi kila tutakapokanyaga kutoka kwetu kuingia kwetu. Leo Mungu umenionyesha kutoka kwangu, kwa sababu imeandikwa hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga Israeli. Na ili neno ulitoa wewe Baba katika jina la Yesu, na ikatendeke katika imaa hii. Hakuna ruksa ya mtu yoyote, ubaya wowote, uchawi wowote kutendeka katika anga hili. Baba, ukashuke mwenyewe, ukatende mwenyewe, ukasimame mwenyewe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu inenayo mema, damu yenye ukombozi, damu yenye nguvu, ikanene katika binti huyu, ikanene katika anga hili, katika jina la Yesu. Mungu kasimame mwenyewe, Mungu kasimame mwenyewe kama ilivyoandikwa. Mungu katende, Mungu katende katika nyumba hii, Mungu katende. Mungu shusha nguvu zako. Roho Mtakatifu, usiniache peke yangu, kwa sababu wewe ndio nguvu yangu, wewe ndio kiongozi wangu, naye ukatende juu ya huyu binti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Safari ya Rashfo. Safari ya Rashfo, safari ya Rashfo.
Mke wangu,
Karibu.
siamini macho yangu kwamba nimekuona. Cha kwanza, furaha yangu kuona uko salama. Nimefurahi kwa sababu mama alivyonipigia simu amenichanganya sana kusema uko na matatizo, lakini nilivyoona sura yako mke wangu nimejisikia furaha. Tatizo ni nini mamangu?
Mama alinipa maji ya baraka ambayo alisema ameyatoa kwa Mwamposa ili niende nikamwage pale nyumbani. Lakini wakati ndo nimemaliza, nikiwa nje namalizia alinitokea mwanamke. Yaani mwanamke alitokea kwenye mazingira ambayo kiukweli siyaelewi, na akaanza kunifokea.
Hapa nahisi sasa unaanza kuniamini yale ambayo huwa nazungumza kila siku. Tayari familia yangu ishaingia kwenye mambo ya kishirikina. Namaanisha kwamba kuna ushirikina umeingia kwenye familia, na ndio hayo unayoona yote yanatokea, na sielewi chanzo chake ni nini. Nikupe tu pole mamangu, kwa sababu ulikuwa unanipigania mimi. Lakini kingine, ukitaka kufanya kitu kinachohusiana na mambo kama haya, tafadhali usifanye peke yako, nihusishe na mimi ili tuwe wawili au watatu pamoja na mama, kama tunalipambania hili, ili kama kuna jambo lolote linatokea, matatizo kama haya, tunajua ni namna gani tunaweza kusaidiana. Ona sasa, ungepata matatizo. Shida yako wewe unajihisi uko peke yako, Unasahau kwamba nyuma yako kuna watu wanakutegemea, wanatamani wakuone ukiishi. Wewe ni mke wangu eti. Kitendo cha kutoka kwangu na kuja huku kwenu haimaanishi kwamba tumeachana, bali ni wewe katika kutokuelewana au kunielewa nini ambacho nilikuwa namaanisha kwa bi mkubwa ndio kikafanya uje huku. Hivyo unatakiwa kujua kabisa wewe ni mke wa mtu, na isitoshe chochote unachotaka kukifanya ninaomba uwe unanishirikisha tafadhali, na kuomba. Sijui unanielewa?
Sawa.
Pole.
Asante.
Yes. Nakupenda sana. Alafu nimetoka mkuku mkuku ofisini, hata kazi ilikuwa ni chungu. Kusikia malkia wa moyo wangu hayuko sawa, so nimefurahi kukuona na naomba ubaki salama basi. Mwili unanisikia poa, lakini sio sawa? Nipe mkono, uwe makini, sitamani kukupoteza. Sawa, nakupenda. Asante,
Karibu.
asante.
Mtupu nimebaki, mtupu aibu. Hii naificha kila nikitembea najiona niko mtupu, jiwe la msingi limebomoka. Safari ya Rashfo.
Kawaida. Niambie.
Sawa. Kuna kitu mama alinieleza, lakini ile jambo limenishtua. Akasema sio kweli, nitafika kwa shemeji anieleze mwenyewe nimsikilize. Aliniambia tu umedondoka tu ghafla. Kuna tatizo gani shemeji?
Mama aliniita kule nyumbani, akanipa maji, akaniambia haya maji ni ya baraka, ameyatoa kwa Mwamposa.
Ah, haya maji ya upako.
Akaniambia haya maji nenda kayamwage nyumbani kule kwa Rashfo. Nikamwambia mama, haya maji mbona mimi siyaamini? Kiukweli nilikuwa nakataa, lakini akanisihi. Akaniambia mwanangu, haya maji nenda kayamwage, kama kuna kibaya chochote kitajidhihirisha. Nilichukua yale maji siku ya kwanza nikaenda nikamwaga, nikaondoka. Siku ya pili nikaenda nikamwaga, kilichonikuta wakati ndo namalizia kumwaga, nipo nje pale, ghafla alinitokea mwanamke.
Okay.
Yaani sielewi hata alitokea kwenye mazingira gani, ghafla tu akatokea, akaanza kunifokea. Kwa nini umemwaga maji? Kwa nini umemwaga maji? Kiukweli shemeji, niliogopa sana kiasi cha kwamba mpaka ikanipelekea kupoteza fahamu.
Shem, hii swali ya kawaida. Yaani kiuhalisia hii swali ya kawaida. Ujue kwenye hii dunia hii kuna viumbe vingi tunakutana navyo. Unajua tuna mashetani, tunakula nao, tunavaa nao, tunalala nao, huwezi kujua. Majini wapo wengi sana. Kwa hiyo kama kakutokea nyumbani kwa mume wako unamwaga maji kwa amani, anakufokea, huyo sio mtu wa kawaida. Ila cha kukusii, unapaswa kuwa jasiri, unapaswa kupambana. Una nguvu ya ziada, mimi naamini wewe. Hakuna mwanadamu asiyokuwa na karama. Kila Mungu anamuumba mwanadamu wake lazima anamuumbia karama. Binadamu wengine ni kukosa kufikiri, kukosa na kuwa jicho la tatu, sijui niseme nini, wanashindwa kuzitambua karama zao. Kuna mwingine anaweza akatambua karama afu akapuuzia. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, hakikisha unapambana mguu kwa mguu, bega kwa bega na mumeo, si hali ya kawaida. Unanielewa?
Kiukweli naogopa. Naogopa sana shemeji.
Wapi?
Kwa mume wangu.
Ah, shemeji sasa na wewe sasa unaanza kuniuza. Unapakupaje nyumbani kwako? Unapakupa kwako. Kwa mumeo si kwako. Pambana naye. We pia una nguvu za ziada. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na nguvu. Mungu sio mjinga. Mungu kila anapomuumba mwanadamu wake lazima ampe na karama zake, ila wanadamu wengi huwa tunashindwa kuzifungua karama zetu kwa sababu upeo wetu unakuwa mdogo. Kuwa na confidence, unanielewa? Mimi sitaki tuongee sana. Wewe sura yako inaonyesha shemeji, acha utoto bwana. Wewe shemeji unaonyesha tu umemuoga.
Shemeji, hujui tu kilichonikuta kile.
Basi sawa. Mimi kuna sehemu napitia basi.
Sawa.
26 26 26. Najua unijui. Naitwa Malkia Hekela. Nakupa onyo. Sitaki uendelee na hicho unachokifanya. Na ukiendelea utakufa.
Safari ya Rashfo.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize kwa makini. Naomba unitoe kwenye mchezo. Si unanielewa? Nitoe kwenye huu mchezo, swala la kumsaidia Rashford limenishinda. Nisikilize, nisikilize. Malkia Hekela kanitokea mbele ya macho yangu na kaniambia niachane na swala la Rashford. Nikibishia nitakufa. Kwa hiyo siko tayari kupoteza maisha yangu kwa kijinga hiyo. Naomba tuachane na huu mchezo.
Tutepa. Nisikilize. Uko ulikotoka ninaelewa kila kitu. Alafu huu mkataba umeingia sio wa kutoka kirahisi kama unavyofikiria wewe. Hivyo basi inabidi tupambane mimi na wewe kuweza kusaidia wanadamu. Huwezi kuniachia msala huu peke yangu, na hili jambo haliishi mpaka liishi.
Mimi ndo sitaki. Yaani wewe tuniambia niko sitaki nitakufa. Eh? Wewe unielewi? Ah, kama kuna njia yoyote unajua niambie mimi nitoke hapa sasa. Mimi nimekuja kupata taarifa, sitaki kunichelewesha. Nataka kuondoka nyumbani.
Umejikanyaga kijana, umejichanganya. Hapa ukishaingia hutoki. Alafu usichokijua, hata kama ukisema hili swala huliwezi, Hekela lazima akuue, kwa sababu Tayari umeshajua, ulishajua siri zake. Hivyo basi cha kukusaidia ni kukupa kinga tu.
Kinga?
Tutepa. Mene Christus.
Sasa hiyo kinga inahusiana na nini? Na hiyo kinga ni ya nini?
Hiyo kinga hatakuona.
Ah, wewe usiniambie habari hizo bwana wewe, usiambie mimi anioni bwana wewe. Wewe mtu yenyewe anatokea popote pale, anapotelea popote pale, hujamuona wewe kasha kutokea wewe. Eh? Wewe kila amekutokea. Mimi kwa macho yangu kapotelea kwenye ukuta ile pala muona. Unachukulia simu nisikilize mimi sitaki. Ah!
Sikiliza kijana, mpaka unatoka huku unanifuata, maana yake unaniamini. Tutepa. Cha kukusaidia ni kukupa kinga basi. Na kukabidhi kwenye mizimu ya Kigoma ikakulinde. Malkia Ekela asikuone. Leta mkono kijana. Tutepa. Mene Christus. Tutepa. Ekela. Sasa basi, njia nyingine ya tatu, namhitaji mke wake.
Mke wake? Sasa wewe huko unakuelekea unatafuta balaa zaidi. Unataka kuendelea kuingiza watu kwenye matatizo. Umeniambia huu ni ulinzi. Sasa hivi unaniletea habari za kumleta mke wake. Nisikilize, simleti mke wake na wewe unaniongopea. Huyo mke wake wa nini? Kama Rashford mwenye kumrudisha mimi na wewe tumeshindwa, haya mke wake unataka kumuingiza kwenye matatizo.
Usihitaji kunichimba sana kiundani. Mimi ndo najua nitakachokifanya ni kitu gani. Hivyo tii masharti na maagizo ninayokupa. Mbadala wa Rashford ni mkewe. Naomba ufanye haraka.
Sawa, tuishie hapo. Nikamchukue nimlete.
Fanya haraka kijana.
Safari ya Rashfo.
Shem.
Ndio shemeji, karibu.
Asante, ila naomba nitangulize kwanza samahani kwa hiki nitakachokuambia, kwa sababu unajua kitakutoa kwenye mchezo kidogo, lakini kwa kweli hali si nzuri. Kikweli shemeji yangu, familia yetu inapitia nyakati ngumu sana. Nimekuja hapa kwa lengo tumsaidie Rashford.
Mbona sikuelewi shemeji?
Okay. Iko hivi, napitia wakati mgumu sana. Napitia wakati mgumu mno. Nimekuja kwa lengo tumsaidie Rashford. Unajua kuna mambo ambayo Rashford alishawahi kunieleza, nilimbishia mno, lakini kuna mambo yamenitokea kwa macho yangu mwenyewe, nimeyashuhudia. Rashford anasumbuliwa na jini. Rashford anateseka. Mimi nilishafika mpaka kwa mganga mwenyewe na nimehangaika mara kadhaa, nimekuja kugundua brother hana tatizo lolote, hajasababisha yale matatizo, tunamhukumu tu bure shemeji. Kwa hiyo option ya mwisho na target ya mwisho imebaki kwako, tofauti na wewe Rashford tumempoteza kwenye ulimwengu.
Shemeji, bado sijakuelewa. Yaani imebaki kwangu kivipi?
Nashukuru kwa hilo. Sasa Tunapaswa kuelekea kwa mganga, mimi na wewe. Na hicho alichoniambia mganga, bila wewe Rashford hawezi.
Mganga? Mimi unipeleke kwa mganga? Kwa matatizo gani nilikuwa nayo?
Nafanya haya yote au nakulazimisha kwa lengo la kumsaidia kakaangu. Nisikilize. Kitu kilichomtokea mume wako hakudhamiria na sio chanzo yeye. Unajua sisi wanaume tunapitia mambo mengi sana shemeji. Sawa, tunapitia mambo mengi sana shemeji. Kwa hiyo nakuomba, niko chini ya miguu yako, msaidie brother. Karata yangu iko kwako shemeji, bila wewe kufika kwa mganga, bila wewe kwenda kwa mganga. Wewe ndo unahitajika na mganga. Ukienda wewe sawa na Rashford, kuna vitu unapaswa uvifanye wewe kwa ajili ya kumsaidia mume wako. Yaani yeye na wewe ni mwili huu mmoja. Mganga amesema ili tumsaidie Rashford ni lazima, sio ombi, ni lazima. Naomba umsamehe yote. Kama mumeo hutaki kuendelea naye, kama unataka kuendelea kuishi bila mume ni wewe, lakini mimi ninachokuomba fanya kwa ajili ya Mungu ili uendelee kupata swabu, msaidie mume wako, kisha muombe talaka hivyo yani. Lakini mumeo anateseka kwa sababu yako. Maradhi yamtese, mapenzi naye yamtese. Shemeji, mimi naomba tu nikubali.
Sawa shemeji, kama kweli unamwamini huyo mganga na una imani kwamba yeye ndo atakuwa solution ya matatizo ya mume wangu, niko tayari.
Shem, umekubali? Sema. Asante sana. Mungu akujalie uwe na afya njema, tuamke salama. Mimi naomba tulimalize hili tatizo. Shemeji, nenda kapumzike. Nenda kapumzike shemeji yangu. Asante. Sawa.
Sawa, karibu lakini.
Asante bwana, mimi ngoja niondoke.
Mimi nini safari ya Rashfo, safari ya Rashfo.
Tutepa na wimo. Mbona unaogopa? Toka nikuone. Tutepa. Naona umekuja kwenye kilingi changu. Umepata nini?
Naona unataka kuingilia mambo yangu. Naona unataka vita na mimi. Sasa basi, nimekuja kukupa onyo kwa mara ya kwanza. Naomba uache kukifanya hicho unachokifanya, na ukiendelea nitakuingiza kwenye mkumbo mmoja nao vijana na nitakupoteza.
Tutepa. Usinitishe. Niko tayari kwa vita. Maana mimi ninawajua ninyi vizuri. Mimi ni kama ninyi. Haunitishi kwa chochote. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kusaidia binadamu. Mwanadamu. Tutepa.
Vita na mimi hauwezi, na wala kupambana na mimi hauwezi. Ila karibu uwanja wa vita.
Asante sana. Niko tayari kupambana. Kwa maana mimi kazi yangu kusaidia wanadamu.
Natamani nife lakini napambania uzima.
Hivi ni muda gani nimekuambia hilo jambo? Eh? Yaani wiki nzima nakuomba kitu kimoja? 20. Kweli?
Sawa. Mimi nimekuelewa, lakini unapaswa kutambua mimi ni mwanaume. Eh? Alafu pia natakiwa mimi kuheshimika. Mazingira gani unapigiza kelele? Kwa nini kila siku tunaongea kauli moja? Kwa nini kila siku tunaongea kauli moja? Mimi ni mwanaume, niheshimu. Au kwa sababu unajua nakupenda sana ndio maana unaninyanyasa sana. Jaribu kuheshimu hata hisia zangu basi.
Mpaka lini kuvumilia? Nisikize nikwambie 26. Yaani 500,000 unashindwa kumhudumia mwanamke wako? Unataka nani anihudumie?
Mami, sijashindwa. Nielewe, sijashindwa. Hebu jaribu kunipa nguvu mimi kama mwanaume nijisikie amani. Natafuta, napambana kwa ajili yako. Mbona unashindwa kunivumilia? Eh? Unapenda sana kila siku wewe juu. Please, nakupenda mimi. Nielewe.
Sasa nisikilize. Kama huwezi kunihudumia, watanihudumia wanaume wenzio. Sawa? Nakupa siku 2, ukishindwa mimi na wewe basi.
Nani atanielewa usiku nikilia peke yangu? Nani atagusa moyo uliovunjika ndani yangu? Kila nikitembea najihisi kama kivuli. Macho ya watu yananichoma kama visu mwilini. Sehemu zangu zimepotea gizani, roho yangu imefungwa minyororo ya zamani. Mbona nimebaki mweupe mtupu? Safari ya Rashfo.
Familia, nimekufuata hapa, kuna jambo halipo sawa kabisa. Nimejaribu kupambana nalo mimi kama mimi, lakini naona kabisa linaniumiza ndani kwangu, kiasi cha kwamba kila ninapojaribu kulitafutia ufumbuzi nakosa majibu. Kuna jambo linanitesa sana ndugu yangu. Nimeona niweze kuja kwako, labda tunaweza kushare mawazo, angalau unaweza hata ukanishauri nikajua naanzia wapi, kwa sababu hili jambo naona kabisa linaweza yani likanipelekea yani kuwa tofauti hata katika ufahamu wangu. Ukiangalia tena na haya mengine ambayo niko nayo, hili lingine linanitesa sana mzee.
Na mbona leo umekuwa tofauti sana? Yaani sio yule kakangu nilimzoea. Umekuwa mtu wa kusunguka sana. Relax basi. Hebu jaribu kunieleza ili nikuelewe. Yaani ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa mzito? Yaani ni kitu gani kinakusababisha unakuwa mzito bro? Tofauti na nilivyokuzoea, please. Relax, naomba uniambie.
Muda mwingine nahisi zawadi aliyonipa Mungu ya kuishi hapa duniani ni bahati mbaya. Kaka, matatizo yote yananiandama mimi. Kila ninachokifanya kiko na mimi. Okay. Nafikiri unatambua kwamba mke wangu ni mjamzito. Kuna jambo ambalo ndugu yako napigana nalo muda mrefu sana. Nimezunguka kwa madaktari Wa kienyeji na wa kisasa, lakini bado sijaweza kupata mafanikio. Sijaweza kupata njia angalau hata mtazamo wa kwamba kesho naweza kuwa hivi. Ukweli ni kwamba ndugu yangu, pamoja ya kwamba mke wangu ni mjamzito, mimi siwezi kaka kutunga mimba kwa mwanamke. Sasa kinachoniumiza ni kwamba mke wangu kapata wapi ujauzito? Yali ya kuwa mimi siwezi kutunga mimba. Akili yangu imechekecha sana kaka. Nilichokuja kugundua na ambacho kimenipa majibu kwamba mke wangu kuna mtu ananipigia, kuna mtu yuko naye, kuna mtu anatembea na mke wangu.
Sawa, mimi siwezi kukubishia jambo lako unazungumza, lakini una uhakika eh? Brasa, mimi najua wewe uko sawa na mambo mengi katika kichwa chako sasa hivi. Kingine, hao madaktari unaowaamini wewe uliwasikiliza kwa makini? Isiwa kama wao wamekosea au wewe mwenyewe ndio umekosea kwa sababu ya mawazo. Wamekuambia kingine, wewe unawaza kingine.
Ndugu yangu, ninachokuambia nina uhakika nacho. Unajua hili jambo mimi napambana nalo mpaka sasa ni miaka 9. Nimetembea kwa madaktari zaidi ya 50. Kwa hiyo ninaongea kitu ambacho nina uhakika nacho. Naongea kitu ambacho kaka nina ushahidi nacho. Ina maana madaktari wote wao waongo. Sasa nilichokuwa na kuomba ndugu yangu, kama utaweza kunisaidia, ni wewe kuhakikisha mke wangu kujua yupo karibu na nani, na huyo mtu utegundua kwamba yuko karibu naye, ninakuomba unieleze. Huyo huyo itakuwa ndio anatembea na mke wangu. Nakuomba.
Mbona unanipa kazi ngumu bro? Eh? Yaani nianze kumchunguza shemeji na mheshimu mkeo. Nipe kazi nyingine. Narudia pale pale, una uhakika? Eh?
Labda nikwambie kitu kimoja. Naomba hili lichukulie kama ni dawa kwako.
Mimi ni nani? Safari ya Rashfo.
Shem, nimekutoa ndani kwa sababu sijataka mama ajue tunachokizungumza au akisikie. Na naomba iwe siri yetu. Hapa nilipo sasa hivi sielewi nifanye nini ama sielewi nini nifanye, wapi niende ama kitu gani natakiwa mimi niendeleze kukifikiria cha kufanya zaidi. Nimekutana na mume wako, alichoniambia mumeo anazidi kunichanganya, yani simuelewi kabisa anachoniambia mimi mume wako.
Mbona unanichanganya shemeji?
Labda nikuulize swali. Una muda gani na mumeo kwenye hiyo ndoa yako?
Miaka 2 sasa.
Miaka 2 sasa eh? Unaona sasa tatizo lilivyokuwa kubwa? Mume wako ana siri ambayo ameificha takriban miaka 9 na anahangaika mashariki, magharibi, usiku na mchana kuweza kukuficha hiyo siri mke wake asije kuijua. Lakini kama unavyojua, mficha maradhi siku zote kifo kinamuumbua. Mume wako alikuwa anahangaika, anatafuta uwezo wa kuweza kutunga mimba kwa mwanamke. Nikiwa na maana mume wako hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke yeyote yule katika hii dunia. Mimi najua lazima usiamini hichi ninachokuambia. Labda nikuulize swali la msingi. Kwani kuna mwanaume yoyote ambaye umeshawahi kudate nayo tofauti na mimi siku ile ambayo tumekunywa pombe tukalewa?
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na maafa. Nani atanielewa usiku nikilia peke yangu? Nani atagusa moyo uliovunjika ndani yangu?
Kila nikitembea najihisi kama kivuli, macho watu yananichoma kama visu mwilini. Sehemu zangu zimepotea gizani, roho yangu imefungwa minyororo ya zamani. Mbona nimebaki mweupe mtupu? Mbona dunia niona wajabu? Safari ya Rashfo, ninazama kwenye giza lisilo na nuru. Mimi ni nani? Nani atanijua? Jiwe la msingi.